Mwenyezi Mungu anasema wa innaka latulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim, hakika wewe Muhammad unafunzwa Qur'ani, unafundishwa Qur'ani. Anayekufunza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa kajisifu kwamba anayekufunza ni hakimun alimun, ni mwingi wa hikma na ni mwingi wa ilmu. Maulama wamejaribu kujadili tofauti ya hikma na ilmu. Kuna wakati hikma inazungumzwa kuwa ni ilmu, lakini kuna wakati kuna tofauti baina ya hikma na ilmu. Na Qur'ani ikasema waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hikma kwa hakika amepewa khairi nyingi. Kwa hivyo tofauti ya ilmu na hikma ni tofauti ya nadharia na vitendo. Ilmu ni nadharia, hikma ni utendaji. Kwa hivyo mtu anapokuwa na ilmu kisha akaitendea vizuri, akaitekeleza vizuri, pale panapostahiki kusema akasema, kile kinachostahiki kusemwa akasema kwa mahali pake, huitwa kuwa ana ilmu na ana hikma. Kwa hivyo hikma ni kuitumia ilmu kwa busara, na ni vitu vinaambatana. Kwa hivyo kuna uwezekano wa mtu kuwa na ilmu lakini akakosa hikma, kwa maana akaitumia ilmu yake vibaya. Na ndio maana watu husoma fani mbalimbali za lugha ikiwemo balagha. Kuna muktadha alhal, ile hali yenyewe inakuruhusu kusema hayo. Wale watu unaozungumza nao inafaa uwaambie maneno hayo. Ule muda ni muda muafaka, lugha ulioiteua ni lugha sawa sawa. Kwa hivyo jambo linaweza likawa ni lile lile, lakini mwenye hikma akateua lugha, anajua namna ya kupooza mambo, akatizama mazingira, akatizama anaozungumza nao, ujumbe wake ukafika vizuri bila kuleta athari mbaya. Kwa hivyo hikma ni utekelezaji wa ilmu. Na Imam Ali alayhi salamu anasema alhikmatu yadh'u al-umura mawadhi'aha, hikma huyaeka mambo mahala pake panapohusika. Kwa hivyo mtu anapokuwa na hikma, manake busara tunasema kwa Kiswahili, anajua kuitumia ilmu yake vizuri, maarifa yake vizuri, bila kuleta madhara yoyote yale. Sasa huyu Mwenyezi Mungu ni mwenye ilmu nyingi na mwenye hikma sana. Sasa maudhui ya hikma na ilmu yanahusika vipi hapa? Kwamba wewe Muhammad, wa innaka latulaqa alqur'ana, wewe unayefunzwa na kufundishwa Qur'an, kwa nini Mungu amekuteua wewe pasina wengine? Kwa sababu yeye ni hakimin alimin, ni mwenye hikma na mwenye ilmu kubwa. Kwa nini Mungu anakupa haya anayokupa? Kwa sababu ni mwenye hikma na mwenye ilmu. Kwa hivyo hikma yake maana yake maarifa yake makubwa, ya ilmu yake maana yake maarifa yake makubwa. Hikma yake kule kukuteua wewe na kukufunza Qur'ani ni maamuzi ya hikma. Hakumteua asiyekuwa Muhammad. Kwa hivyo innaka latulaqa alqur'ana min ladun hakimin alimin, hakika wewe unafunzwa Qur'ani kutoka kwa mwenye hikma, mwingi wa hikma na mwingi wa ilmu na mwingi wa hikma. Kwa hivyo si suali la kwamba kafundishwa na binadamu. Taban Qur'ani inatufunza kwamba Mwenyezi Mungu amemfunza Muhammad kwa kupitia malaika, na ni Jibrail alayhi salam. Allamahu shadidul quwa. Kwa hivyo Jibril alayhi salam ni mwalimu wake Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ikiwa yeye ni mjumbe wa Mungu kwenda kwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo aya hii inazungumzia Suala zima la wahi na kutimilizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.